The return on investment is very rewarding, let me just say. It's between, say, 30 to 50%. I won't be exact, but between 30 to 40 to 50%.
Hi, my name is Roy Kanyi na leo nimefika 45 naongea na Daniel Wanderi. He is the CEO Eco Hydroponics na hii ndio job anafanya, vertical gardening. Is it something you'll embrace in your house? Hii ndio story yake.
My name is Daniel Wanderi. I am the founder and the CEO of Eco Hydroponic Gardens. Ile kitu napenda sana kuhusu hii job yangu ni ati ni rewarding financially. Yes, ni tamu in terms inakupea kakitu, unalipa bills zako, uko tu fine. One tower garden ni 3500 na ukam inclusive of seedlings, nutrients, a drip na installation to your place. Also, a color of your choice. You can mix up to 8 varieties in one tower of 48 plants. Inaweza kuwa pia side hustle. On the side, we ni wakili, we ni msee wa IT, we ni mwalimu, whoever you are, unapiga hustle ya kuuza nguo. On the other, in the evenings, ukuja uze veggies. Kwani kuna shida gani ukipata extra coin? Do ni do. Tower moja on a daily basis unaweza pata 100 shillings on a bare minimum, na tumehesabu umeharvest kaleaf kamoja kamoja kamoja, depending on how flourishing your garden is. The return on investment is very rewarding, let me just say. It's between, say, 30 to 50%. I won't be exact, but between 30 to 40 to 50%, which is in conventional business, it's very gratifying. Skill, ile skill unafaa kukuwa nayo, of course tunakuempower. Ukibuy garden, part of the package umenunua ni training. In fact, the only thing unahitaji sana sana ni kuwa na that sense of responsibility, kwa sababu the only work tunakupatia ni kazi mbili peke yake: kurefill hiyo maji ikiisha kwa drip na kukula zikigrow. Unaweza shindwa hizo. That sense of responsibility, hiyo ndio skill unahitaji, otherwise ukiachilia zitakauka. There are challenges kwa sababu you don't have the real capital ya kufanya what you have in mind. You are probably surviving on the few sales, the cash flow unapata from the sales. So building up, upscaling inakuwa a little bit of a challenge kwa sababu you don't have the resources ya kucapitalize. So finances huwanga always sometimes a challenge. Another thing ni expertise. Hakuna msee naweza enda nipate kole alifanya course yenye fulani akani ni mhai tu, nina have kutrain and then kuna cha people. Despite
Ukitaka kupata more business ideas, download platform ya MESH, link iko on bio.